Uchaguzi wa viongozi wa kaunti mbalimbali katika chama cha Jubilee uliendelea kukumbwa na fujo, huku katika baadhi ya maeneo uchaguzi huo ukikosa kufanyika kabisa. Huko Nyeri uchaguzi huo haukufanyika baada ya baadhi ya wagombezi kuzua rabsha. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaisery ametoa amri kwa makamishna wa kaunti kutoa orodha ya wajumbe waliochangia fujo hizo. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Vuta nikuvute katika kaunti ya Nyeri kwenye zoezi la uchaguzi wa viongozi wa muda chamani Jubilee. Na baada ya wagombezi wa nafasi za uongozi kulalamikia mapendeleo kutoka kwa wasimamizi wakuu katika makao makuu ya Jubilee. Hatima ya vurumai hizo ni uchaguzi kukosekana kabisa katika kaunti ya Nyeri. Hali kama hiyo ilishuhudiwa sehemu ya mashariki katika kaunti ya Kitui ambako baadhi ya wafuasi wa Jubilee waliapa kuzua rabsha baada ya kufungiwa nje. Walidai kuhujumiwa na wabunge Joe Mutambu na Rachel Nyamai.
Wengine wetu tulikuwa tunapata SMS kwamba wako hapa lakini watu wasiambiwe.
Our meeting today was for those fully paid up candidates, and if you paid late, you are also late, because the moment you pay, you submit your name.
Huko Embu, chama cha Jubilee kilipata pigo pale mgombezi wake wa nafasi ya ugavana Kithinji Kiragu alipokosa imani na uteuzi huo baada ya kuingiliwa kati na wanasiasa.
Naona sasa viongozi ambao wanatamani sana kuongoza hii county wanataka kutumia hii siasa ya Jubilee kuwagawanya watu wa Embu na wa Mbeere.
Na katika kaunti ya Samburu hali ilikuwa ni vivyo hivyo, huku mwanamke mmoja akijeruhiwa kichwani.
Tulipoingia yenyewe kulitokea vita niliona ya wamama, na ni vibaya sana kumwaga mwingine damu.
Kufuatia vurumai hizo, waziri wa usalama wa ndani sasa ametoa amri kuhusiana na yale ambayo limeweza kushuhudiwa.
Ma county commissioners ambao hali yao imetokana na furugu ya siasa, ningependa waandike candidates au ma candidate kama ni chama gani ama chama gani, wale wafuasi yao ambao wameleta furugu, hatua ya kisheria ichukuliwe. Na kesho mimi nitatoa onyo kali kwa wale viongozi wa siasa.
Katika sehemu zilizokumbwa na vurugu, mwingiliano wa wanasiasa umesingiziwa kuwa kisababishi kikuu. Uteuzi huo unatazamiwa kukamilika hapo kesho. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.